Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Mwendelezo wa kitabu hiki cha Sharh Sunna, leo tukiwa katika masala ya 148, 149. Qala al-muallif rahimahullah, amesema muallif Allah amrehemu, wa'lam, na ujue, anna man tanawala ahadan, hakika mwenye kumtukana yeyote, min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum, miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na radhi za Allah ziende juu ya masahaba hao, fa'lam, basi ujue, annahu, hakika mtu huyo, innama, hakika si vinginevyo, arada Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, katika matusi hayo amemkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad adhahu fi qabrihi, na hakika amemuudhi Mtume katika kaburi lake. Wa idha dhahara laka min al-insani shay'un min al-bid'i, na pindi kitakapodhihiri kwako wewe kwa mtu yeyote kitu miongoni mwa vitu vya bid'a, fahdharhu, wewe jihadhari nayo, baada ya kuwa umemnasihi kwamba hii ni bid'a, uachane nayo, akawa amefanya ilad, jihadhari nayo, afanya naye muqata'a. Fa inna alladhi akhfa anka aktharu mimma adhhara, hakika kile ambacho amekificha au kimefichikana kwako wewe ni kingi zaidi au kikubwa zaidi kuliko kile ambacho amekidhihirisha. Ta'liq. Qawluhu wa'lam anna man tanawala ahadan min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ay man sabba ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watanaqasahum, na akawapunguzia heshima yao, fa innahu, hakika yeye, yasubbu rasula sallallahu alayhi wasallam, bila shaka anamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liannahum, hakika hao masahaba, ashabuhu, ni masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa a'wanuhu, na wasaidizi wake, wa ansaruhu, na wale ambao wamemnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha ta'ana fihim, basi mtu atakapokuwa amewafanyia ta'an, na ta'ani maana yake akawatia aibu, akawatukana, au akazungumza maneno machafu juu ya masahaba, ta'ana fi rasuli sallallahu alaihi wasallam, basi atakuwa amemfanyia ta'ani, amemwaibisha, amemtukana, amemsema vibaya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna rasula, hakika Mtume, huwa alladhi jama'ahum, ndiye ambaye aliwakusanya na kuwaweka pamoja katika dini hii ya Uislamu. Wa huwa alladhi sara bihim, na yeye ndiye ambaye alikuwa anatembea nao huku na kule kwa ajili ya dini na mambo mengine ya kawaida. Wa huwa alladhi, Na huyo mtume ndiyo ambaye yudabbiru shu'unahum, alikuwa anayapangilia mambo yao. Fahadha ta'nun fi rasuli sallallahu alayhi wasallam, na huku ndiyo kumtani mtume sallallahu alayhi wasallam. Annahu, hakika huyo mtume, yastashibu unasan ashraran, anasuhubiana na watu wenye shari, watu waovu wasiokuwa na kheri. Na yule ambaye anasuhubiana na watu wa shari, bila shaka na yeye atakuwa ni mtu wa shari. Fahadha ta'nun fi rasuli sallallahu alayhi wasallam, basi huku ni kumfanyia ta'ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulun, wanasema mashia na wale ambao wanaendana na itikadi yao, makhawarij na wengine wasiokuwa hao, aljibtu wattaghutu Abu Bakarin wa Umar, mchawi na sheitani ni Abu Bakari na Umar. Wa hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alayhi wasallam, na huku ni kumtani mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa yakunu sahibau, vipi wawe masahaba wake, yani Abu Bakari na Umar, wa wazirahu, na mawaziri wake, jibtan wa taghutan, wachawi na mashaitani. Idhan, kwa hiyo arrasulu la yafahamu wala yaarifu, nasalu Allah alafiya. Kwa hali hiyo inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye afahamu wala hajui, bali anaambatana na watu ambao hawajui. Tunamuomba Allah afya njema na salama, amin. Ar-rasulu aidan, bwana mtume vile vile, yamdahu sahabata wa yuthni alaihim, anawasifia masahaba juu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia katika nususi mbalimbali, anawasifia masahaba wake vile vile. Idhan, kwa hiyo huwa la yaarifu haqiqatahum. Kwa maneno haya ya mashia na makhawarij na watu wa bid'a, inaonesha mtume anawasifia watu ambao hajui uhakika wao. Yaqul, mtume anasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu inamilikiwa mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana mikono na mikono yake haifanani na chochote. Lau anfaqa ahadukum, lau kama atatoa sadaka mmoja wenu, mithla Uhudin dhahaba, yenye ukubwa mfano wa mlima wa Uhdi, dhahabu yenye ukubwa mfano wa mlima wa Uhdi, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, hatofikia daraja ya kibaba cha mmoja wao wala nusu yake. Kibaba ni kwa kauli ya ulama ni kilo 1.25. Sahaba atoe kilo 1.25 ya mchele, ya unga, ya ngano, alafu mtu wa kawaida akatoa dhahabu yenye ukubwa wa mfano wa mlima wa Uhudi. Dhahabu hii haitofikia thamani na daraja ya kibaba cha mmoja wao, bali hata nusu yake. Yamdahuhum, katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasifia masahaba kwamba hawa ni watu wa khair. Fa idhan, kwa hiyo yakunu rasulu, anakuwa mtume Qad ghalita fi madhihim wathanai alayhim, amekosea katika kuwasifu masahaba, radhi za Allah ziwe juu yake. Wa hum ashrarun, kawasifu watu ambao wao ni watu washari, wajibtun, na wachawi, wataghutun, na mashaitan, wakafaratun, na makafiri. Hivi ndivyo ambavyo wanavyoitakidi Mashia kwamba masahaba wote walikuwa ni watu washari, bali walikufuru baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakubaki illa wachache kama wanne au watatu. Hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alaihi wasallam, huku ni kumtani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal hadha ta'nun fil Qur'an, si hivi bali huku ni kuitani Qur'an. Qala Allah ta'ala laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hakika amewaridhia Allah waumini, na waumini hapa ni masahaba. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pindi walipofungamana na wewe, walipokupa bai'a chini ya mti. Kama tulivyosema, mti huu watu wa sira wameeleza kwamba unaitwa shajaratu samra, ni mti wa samra. Kadhalika wamekhtalifiana mufassiri na watu wa sira katika idadi ya masahaba na sababu ya bai'a yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaelezwa kama riwaya ambayo imesimuliwa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma kwamba wale ambao walimpa bai'a Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam idadi yao ilikuwa ni watu 1400. Na riwaya nyingine ya Jabir kadhalika imeeleza kwamba idadi yao ilikuwa ni watu 115, na imekuja riwaya nyingine kwamba walikuwa idadi yao ni watu 114. Na riwaya nyingine ambayo amesimulia Abdullah bin Abi Aufa kwamba walikuwa wale ashabu shajara, wale ambao walikuwa wamempa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule mti, idadi yao ni 1300. Ama sababu ya kumpa kwao bai'a, imeelezwa kwamba walimpa bai'a ala almaut, juu ya kufa na kupona. Waqila bay'uhu ala an la yanfiru, pamesema kwamba walimpa bai'a ya kwamba asikimbie na kuondoka yeyote pale alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masahaba ambao walimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao wamekubali kufa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumnusuru Mtume, kwa ajili ya Uislamu, bila shaka watu hawa ni watu ambao wana kheri. Yeyote ambaye atakuwa amewatia dosari masahaba, bila shaka mtu huyu atakuwa amemtia dosari Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Someni kisa cha Al-Hudaybiyah na Bai'atu Ridwan, mtafahamu vizuri tukio hili lilikuwaje na chanzo kilikuwa nini. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Hakika Allah Ta'ala ameipokea toba ya mtume na muhajiri na ansar ambao Walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fi saati al-usra, katika saa ya dhiki. Saa ya dhiki pameelezwa kwamba saati al-usra nakusudiwa ni ile vita ya Tabuk. Vita ya Tabuk ndiyo ambayo inaitwa Ghazwatul Usra, ni vita ya usra. Na jeshi la wanajeshi ambao wamekwenda kule katika vita ya Tabuk pia linaitwa Jaishul Usra, ni jeshi la usra. Wal usra, na maana ya al usra ashidda, ni shida. Na shida yao ilikuwa katika vita hii kutokana na uchache wa wanyama ambao kwamba walikuwa wanawapanda wakati wakielekea katika maeneo ya vita hiyo ya Tabuk. Kadhalika azadu, masurufu, chakula kilikuwa hakitoshelezi, pamoja kwamba baadhi ya masahaba walikubali wengine kujitolea wanyama wao, na Abdurrahman ibn Auf yeye kutoa chakula ambacho watakula, lakini kwa kuwa walikaa siku nyingi, takriban siku 20, chakula kikawa hakitoshi na maji pia, kwa kuwa wakati huu ambao vita hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea maeneo hayo ilikuwa ni wakati wa kiangazi. Kwa hiyo maji yalikuwa ni machache sana, watu walikuwa wanakaribia kufa, bali wanyama walikuwa wanakaribia kufa kwa sababu ya kiu. Na amesema Hasanul Basri rahimahullah alipokuwa anaitafsiri aya hii, nasema kwamba uzito ambao ulikuwa kwao, walikuwa watu 10 wanaondoka na ngamia mmoja. Ngamia huyu mmoja yarkabu rajulu saa, muda huu anampanda mtu mmoja, thumma yanzil, kisha anateremka, fayarkab sahibuhu kadhalik, kisha anampanda mwenzake. Hali hii ikawa watu wameivumilia mpaka wamefika katika maeneo ya Tabuk pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumkhalifu ila wachache. Tizama hadithi ya Ka'b ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, al-Imam an-Nawawi ameiorodhesha katika kitabu Riyadhus Salihin katika mlango wa toba, utapata kufahamu nani na nani au watu wenye idadi gani walimkhalifu Mtume, na utapata kufahamu kisa cha Ka'b, Hilal na Murara. Kwa hiyo vita hii ndio vita ambayo imeitwa vita ya wakati wa dhiki. Kwa hiyo watu hawa ambao walikubali kuteseka kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, miguu yao ichunike, wateseke na jua kali, wateseke na kiu, wateseke na njaa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili litakuna kalimat Allah hiya al-ulya. Mtu anakuja anawatukana hawa, bila shaka mtu huyu atakuwa si mtu wa kheri. Ni surati Tauba aya 117. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsani radiyallahu anhum al-aya. Na waliotangulia wa mwanzo miongoni mwa muhajirin na ansar na wale ambao wamewafuata wao kwa wema, radhi za Allah ziko juu yao. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anatangaza radhi zake ziko juu ya masahaba. Alafu mtu Akaja akaonesha kwamba hawa masahaba ndiyo mashaitani, hawa masahaba ndiyo wachawi, hawa masahaba ndiyo makafiri, hawa masahaba ndiyo watu wa shari. Bila shaka hii ni dalili inayotujulisha kwamba mtu huyu hana kheri. Imamu Fauzan hafidhahu Allahu ta'ala akaendelea kusema, idhan hadha qadhun fil Qur'ani alladhi athna alayhim wa madahahum, huku ni kuitia dosari Qur'ani, Qur'ani ambayo imewasifu masahaba radhi za Allah ziwe juu yao. Fala yasubbu sahabata man fi qalbihi dharratun min imanin, na wala awatukani masahaba yule ambaye katika moyo wake kuna chembe ya imani, bali yule ambaye katika moyo wake hakuna chembe hata ya imani japo kidogo, ndiye ambaye anawatukana masahaba. Makhawarij nao wanaingia katika hili, mtu asighururike na da'wa yao, bali hawa ni watu ambao wamepinda wakiongozwa na Sayyid Qutb, yeye anamtaan Uthman ibn Affan, Zubair ibn al-Awwam na masahaba wengine kwamba hawa ni watu ambao ni kufar. Kwa hiyo da'wa hii pia ni da'wa ambayo isiyokuwa sawa sawa, bali da'wa ya ahli sunna wal jamaa ni kuwaombea radhi na kuwaombea rehma masahaba wote radhiallahu ta'ala anhum. Wakitajwa tutatakiwa tuseme radhiallahu anhum, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Mahallu shahid ni hapo. Allah usitujalie kuwa na chuki kwa wale walioamini ambao ni masahaba. Kwa hiyo ahli sunna wal jamaa kila sahaba akitajwa usema radhiallahu anhu. Wa qawluhu fa'lam annahu inma arada Muhammadan sallallahu alayhi wasallam wa qad adhahu fi qabrihi man yasubbu as-sahabata, yule ambaye anawatukana masahaba, faqad adha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qabrihi, hakika amemuudhi mtume ndani ya kaburi lake. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam la yarda an yusabba ashabuhu, haridhi masahaba wake watukane katika uhai wake, na ndio maana akawa anawakinga, anatahadharisha, anawafahamisha watu kwamba hawa ni watu ambao waliokuwa bora. Faqad qala Allahu ta'ala, na hakika amesema Allah ta'ala, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, hakika wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake, la'anahumullahu fi dunya wal akhirah, Allah tabaraka wa taala amewalaani watu hao duniani na akhira, wa a'adda lahum adhaban muhina, na amewaahidia, amewaandalia watu hao adhabu kali ifedheheshayo. Al-Ahzab aya ya 57. Walladhi yasubbu sahabata, basi yule ambaye anawatukana masahaba, qad adha Allah wa rasulahu, hakika amemuudhi Allah na mtume wake. Wala yakunu hadha khasan fi hayati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na hili haliwi hasa katika uhai wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu atakuwa amemuudhi mtume wakati ule wa uhai wake tu, bali yuudhihi, bali atakuwa anaendelea kumuudhi, wa huwa fi qabrihi, na hali ya kuwa yupo kaburini kwake, baada mautihi alayhi salatu wassalam, baada ya kufa kwake. Waman yafalu hadha, na yeyote ambaye mwenye kufanya jambo hili, fahuwa mal'unun, basi yeye amelaaniwa na Allah. La'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhinan, amewalaani Allah duniani na akhira, na amewaandalia wao Adhabu kali ifedheheshayo. Nasalu llaha alafiya, tunamwomba Allah afya njema. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.